Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abu Imran Online TV, karibu.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wapendwa watazamaji, habari za muda huu, habari za saa hizi, ni matumaini yangu makubwa hamjambo, lakini pia mnaendelea vizuri. Alhamdulillahi ala kulli hal. Tumshukuru Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kwa kila hali, lakini pia tumtakie rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na bila kusahau tusiache kukomenti katika komenti zetu zile salatu ala nabi, hiyo ni kheri kwetu na tunapata thawabu nyingi sana biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini pia shukrani ziende kwa wote ambao wanafuatilia maudhui zetu ama darasa zetu, fajazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah, Allah kulipeni khairi duniani na akhira. Naam, wapendwa watazamaji, ni mara nyingine tena tunaendeleza maudhui zetu kama ilivyo ada, na hapa tutazungumzia nini cha kufanya pale unapokuwa umepatwa na mtihani wa maradhi. Tunafahamu maradhi yapo na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu yeye ndiye anayekadiria kwamba mtu huyo ataumwa, mtu huyo hataumwa. Sasa pale unapopewa mtihani na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, umepata maradhi, nini cha kufanya? Ufanye nini ndugu yangu? Kuwa pamoja nami ili uweze kujua nini cha kufanya pale unapopatwa na maradhi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia Allah Jalla Jalalu ameshatuelekeza juu ya haya. Tayib, kitu cha kwanza kabisa kwa mgonjwa ambaye amesibiwa na ugonjwa, amepewa mtihani na Allah Jalla Jalalu, kitu cha kwanza kabisa ayarudhu bikadha'illah. Kitu cha kwanza aridhike, hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, yani hiyo ni hukumu ya Allah tabaraka wa taala kwake yeye, inatakiwa ajue hilo na aridhike, aridhie, asilalamike. Lakini wayasbira ala qadarihi, pia awe na subira juu ya kadari ya Mwenyezi Mungu kwake yeye. Mwenyezi Mungu ndiye amekadiria awe hivyo, ampe mtihani wa maradhi. Lakini pia jambo la tatu, wayuhsinu dhanna ala rabbihi birabbihi, na awe na dhana nzuri kwa Mola wake, isiwe tena analalamika, nimekosa nini mimi, kwa nini kila siku mimi naumwa tu, au miaka inakatika hii maradhi haya bado siponi tu, nimemkosea nini Allah? Hapana, usilalamike hivyo, bali ridhika, hii ni hukumu ya Mwenyezi Mungu kwa wewe, lakini pia uwe na dhana nzuri kwa Allah Jalla Jalalu, lakini pia uridhike, hiyo ni kadari ya Allah tabaraka wa taala kwako wewe. Dhalika khairul lahu, hilo ni bora kwako wewe. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katika moja ya hadithi Mtume anasema, ajaban li amri almu'min, anastaajabu kabisa muumini jinsi alivyo. Inna amruhu kullahu khairun, hakika muumini mambo yake yote ni khairi, ni khairi. Na hilo dhalika walaysa dhalika li ahadin illa limu'min, na hilo halitokei isipokuwa kwa muumini tu. In asabathu sarraa shakara fakana khairan lahu, mu'min anapopatwa na mambo ya kufurahisha, mashallah, huwa anashukuru na hiyo inakuwa ni khairi kwake yeye. Lakini wa in asabathu dharra, na anapopatwa na madhara, anapopatwa na mitihani mbalimbali, basi sabara, huwa anafanya subira, anajua hii ni kadari ya Allah Jalla Jalalu kwake yeye, lakini pia ni mtihani wa Allah tabaraka wa taala kwake yeye. Fakana khairan lahu, hilo linakuwa ni khairi kwake yeye. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, wala yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi jalla jalalu, na asife mmoja wenu isipokuwa awe na dhana nzuri na Mola wake, asiwe na dhana mbaya kwa Mola wake hata kidogo. Hilo ni jambo ambalo linahitajika kwa yule ambaye yuko katika hali ya maradhi. Naam, tayib. Lakini jambo lingine ambalo linatakikana kufanyika mtu akipatwa na mtihani wa maradhi, wayambaghi alayhi an yakuna baina alkhawfi warraja, inatakiwa awe baina ya hofu na raja, yani awe anamuogopa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, lakini hapo hapo arraja, awe na matarajio kwa Allah tabaraka wa taala. Kivipi? Yakhafu iqab Allah, awe ni muoga wa adhabu ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, ala dhunubi, juu ya madhambi yake aliyoyafanya. Inaweza kuwa alifanya madhambi, kwa hiyo inatakiwa awe na hofu na Allah tabaraka wa taala juu ya yale madhambi yake aliyoyafanya. Lakini hapo hapo awe na nini? Wayarju rahmata rabbi, Na hapo hapo awe anatarajia rehma za Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kwake yeye. Lihadithi Anas radhiyallahu anhu, katika kutokamana na hadithi ya Anas anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dakhala ala shab, siku moja aliingia nyumbani kwa kina huyu kijana, wa huwa bil maut, huyu kijana alikuwa yupo katika sakaratul maut. Faqala kaifa tajiduka ya ghulam, Mtume akamwambia ewe kijana unajisikiaje, vipi hali yako, unaonaje ewe kijana? Qala wallahi ya Rasulullah, yule kijana akasema na hapa kwa Mwenyezi Mungu, ya ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inni arjullah, hakika mimi natarajia kwa Mwenyezi Mungu rehema zake na msamaha wake. Wa inni akhafu dhunubi, lakini hapo hapo ya Rasulullah, mimi naogopa kutokana na madhambi yangu, pengine Mwenyezi Mungu jalla jalalu atanikasirikia au ataniadhibu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema la yajtamiani fi qalbin abidin fi mithli hadha almawtin illa atahu Allahu ma yarju wa amnahu mimma yakhafu. Mtume akamwambia wallahi, hayakutaniki mambo mawili kwa mja, mambo mawili haya yakakutanika, yani mja anaogopa madhambi yake na adhabu ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, lakini hapo hapo anatarajia rehma za Allah Tabaraka wa Taala. Mtume anasema hayakutaniki mambo haya mawili isipokuwa illa atahu Allahu ma yarju, isipokuwa Allah anampa mja lile analotarajia. Kama anatarajia rehma za Mwenyezi Mungu, anatarajia msamaha Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anampatia hilo, na wa amnahu mimma yakhafu, na Allah anamzuia na lile analoliogopa. Kwa hivyo haya ndiyo mambo ambayo yanatakikana kwa yule mgonjwa ayafanye wakati ule amepewa mtihani wa maradhi. Lakini pia wa idha ishtadda bihi almarad, kama maradhi yatamzidia sana sana, fala yajuzu lahu ayatamanna almaut, haifai kutamani mauti. Kuna watu ndugu zangu wanaumwa sana, wako miaka nenda rudi, wako vitandani, hawawezi hata kutembea, hawawezi kula wenyewe, wanalishwa, wanatolewa nje, wanarudishwa, hakadha, haja ndogo na kubwa wanafanyiwa. Sasa mtu akafikia wakati sasa akaona do, kwa maradhi haya sasa mimi bora nife. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelekeza hapa katika hadithi anasema fala yatamanna almaut li hadithi Ummi al-Fadl radhiyallahu anha. Katika hadithi hii ya Ummi al-Fadl anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhala alaihim, Mtume alienda kwa kina Ummi al-Fadl wa Abbas amu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yashtaki, na Mtume akamkuta Abbas anashtakia kuhusiana na maradhi, alikuwa na maradhi Abbas ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatamanna Abbasul maut, Abbas akayatamani mauti, akasema bora nife kwa maradhi haya, bora nife. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia ya ammu, ewe ami yangu, la tatamanna almaut, usiyatamani mauti wewe. Fa innaka in kunta musinan, ikiwa wewe ni mwema, fa in tuakhara tazdada fi ihsanika, ukichelewesha utaongeza kheri katika ihsani zako, katika matendo yako utaongeza ya kheri, lakini hilo ni bora kwako, wadhalika khairu laka, hilo ni bora kwako. Lakini wa in kunta musian, na ukiwa ni muovu, basi fa in tuakhara, ukicheleweshwa, fatustatab min isaatika, utatubia kuhusiana na yale maovu yako. Dhalika khairu laka, hilo ni bora kwako wewe zaidi. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abbas, lakini mwisho kabisa akamwambia fala tatamanna almaut, usiyatamani mauti. Kwa hivyo mama kana, vyovyote itakavyokuwa, ndugu yangu, umesibiwa na maradhi, umesibiwa na mtihani wa maradhi, basi usitamani kifo, bali omba Mwenyezi Mungu akucheleweshe ili uendelee kutubia, ili uendelee kufanya istighfar, ili uendelee kuongeza kheri katika madaftari lako. Lakini pia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametufundisha jambo, kama mtu imekuwa sasa ni ngumu, fa in kana la budda fa'ilan falyakul, kama itakuwa hakuna budi, manake kuna mazingira mengine ndugu zangu watazamaji yanakuwa ni magumu zaidi. Yaweza kuwa upo katika hali mbaya zaidi, unaumwa, hakuna anayekushughulikia, hakuna anayekujali, yaweza kuwa watu wakakutenga kabisa, hakuna msaada wowote. Wallahi unakuwa unapata wakati mgumu sana, hata kile chakula unakipata kwa tabu na shida, hakuna anayekutizama. Basi fa in kana la budda, kama hakuna budi, basi yule mgonjwa aseme maneno haya: Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li, ewe Mwenyezi Mungu nibakishe duniani au nipe uhai, endelea kunipa uhai Kama uhai utakuwa na khairi na mimi. Lakini watawafani idha kana alwafatu khairan li, na unifishe ya Allah, unichukue niondoke katika dunia hii ikiwa kifo kitakuwa na khairi na mimi. Haya ndio maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafundisha kwa umma wake ambao ndio sisi, ndugu zangu wapendwa watazamaji. Haya ndiyo mambo ambayo yanatakikana kuyafahamu kwa yule ambaye yuko katika hali ya maradhi na kuweza kuyatekeleza haya, kuwa na subira, kuwa na ridha, kuridhika na kadari ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, lakini kuwa na husnu dhanni, lakini tusitamani kufa, kwa sababu ile fursa ya kuwa hai, yani utamtaja hata Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, utafanya istighfar, utafanya dhikri, utaongeza katika daftari lako yale mema ambayo yatatusaidia mbele ya safari yetu ya akhira. Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum